Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Inter Milan mlicheza nao finali just two season ago, mkawapiga. Was it 1-0?
Yeah, 1-0.
Leo hii wamerudi hiyo finali, wamekula mkono. Hii Inter Milan imetuaibisha. But you are supporting PSG. How do you feel about the result?
Pia Inter Milan haijawaibisha. Unajua fainali ni kujipanga. Fainali ni kujipanga na mimi nilijipanga nikamchapa moja na though ilikuwa ngumu nikafaulu kumpiga. Lakini sasa ukiangalia Inter ni wazee, juu wenye nilicheza nao pale ndio bado wako hapa. Na hiyo ni season karibu mbili imeisha tatu. Mtu kama Barella ako pale, Bastoni ako pale, Dimarco ako pale. Sasa hao ni wazee, miaka imeenda. Na mzee na kijana, unapata kijana ako na nguvu kidogo. Angalia PSG leo. PSG walikuwa wamekaa chini wakajipanga kwa game, wakaona huyu tunammalizia first half. Kwa sababu gani? Hawa ni wazee, wanahema. Kuna huyu mzee wao sijui anaitwa nani, huyu ni kama ako na miaka 60. Ule mzee, ule Asabi sijui ndio nani huyo. Mzee amechoka ule, ukimwangalia na huyu kijana Mayolo. Mayolo alimtoka tu mapema. Yaani PSG walikuja kawa wamejipanga. Alafu ukiangalia pia Luis Enrique ni kocha mzuri, ni kocha akona experience na vikombe. Ni mtu amebeba beba. So pia kukuja PSG, yeye kazi yake ni coach na alipatiwa kazi yake akaambiwa tengeneza team, mwenye anakusumbua wacha aende. Mbappe akaenda. Unapata Mbappe akiwa PSG, Mbappe alikuwa na sauti. Mbappe ndiye alikuwa anapanga team. Mbappe ndiye alikuwa akikohoa, yeye hakuwa na deal na coach. Mbappe alikuwa ana deal na president direct wa PSG. Lakini ya hii kikombe aende Real abebe. Hii nilimtoa huku na akaenda. Na unajua sio lazima ucheze na master. Ukiangalia Tuchel amecheza na Mbappe, Tuchel amecheza na Neymar, Messi, Di Maria pia amekuwa pale. Timu itaki master. Timu inataka coach mwenye anaelewa nini anafanya. Na kitu ilitoa Mbappe pale kuenda PS Real ni hii kikombe. Na sasa pia Real kwa Champions League tumewatoa. Sasa wayuko juu kama wanapigwa home and away na huu mjamaa na hii kitu. Hiyo inaonesha tu nyinyi kwa ground hamuyuko. Kupigwa home and away na Arsenali ni aibu kubwa vile tu wamesema hapa. Hiyo inaonyesha tu kwa wazi wewe hauyuko. Kitu kingine PSG wameshamea ndevu, wako na kifua, wanaweza kaa meza ya wazee saa hii. Hii kikombe ukiwa nayo we ni mheshimiwa. Sasa heshima iko kwa PSG. So mimi naweza pea hongera kwa PSG na game wamecheza leo. Uzuri ni kwamba Man U hawakubeba Europa League. Juu wangebeba Europa League wapatane na huyu jamaa kwa Super Cup, kangeumana. We umejionea na sasa tote mahali wako au waombe tu game iishe, wasicheze hiyo ka Super Cup juu watafanywa mbaya. Again nikimalizia, Mkhitaryan bure kabisa. Hao ndo kati ya wazee wenye wako kwa team wame waste team. Mkhitaryan tu mahali yako. Mi hata nilikuwa PSG na watu wa Man U nikajua tunaweza pigwa juu hao wanakuanga swara. Lakini leo imeenda opposite. Sisi Kenya tujapigwa, huko ndo wamepigwa. Juu Mkhitaryan amepigwa. So walale poa, PSG hongera. Meza ya wazee tunawakaribisha. Then kitu ingine nasahau pia, Arsenal hii season wamecheza poa. Hii ilikuwa season yao.